One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji toka One Day Yes TV Online, mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic Waga Kosei. Nyuma ya kamera niko ya director Sake, bila kumsahau One Day from America. Na kama ni mara yako ya kwanza kuzungumzia kwenye screen za One Day Yes TV Online, kwa subscribe, like na comment ili kuweza kupata update zetu. Na leo kwenye exclusive interview niko na brother, moja kati ya mafotografe ambao tumewakuta kwenye sherehe moja kabambe sana hapa. Brother, nakuaje?
Safi.
Nyama.
Nyama.
Naona umedamshi brother.
Ah, kawaida.
Waka ile kichizi yani.
Yani.
Ya brother, tukapenda kuzungumzia, naona mkononi umevaa nini mkononi?
Nimevaa saa.
Saa.
Yes.
Kwa haraka haraka gharama ya saa yako inaweza kuwa imegharimu kitu kama cha shilingi ngapi hivi?
Da, bwanangu hapa nimezawadiwa tu.
Umezawadiwa?
Yes.
Hapa hapa kwenye sherehe ama?
Hamna, nimezawadiwa na mtu wangu.
Na?
Na mtu wangu.
Na mtu wako?
Ndio.
Shemeji yani.
Yani.
Tungetamani kumjua wewe shemeji yetu ni mtu wa namna gani labda. Au tuachane kwanza na shemeji yetu, wakumuita nani vile?
Ah, I say. Mimi naitwa Smart HD Photos.
Nani? Nani?
Smart HD Photos.
Smart HD Photo.
Yes.
Brother Smart HD Photo. Na umezungumzia kuhusiana na aliokuzawadia saa. Aliokuzawadia saa, watazamaji wangetamani kumjua ni nani na ilikuwaje hadi akakuzawadia saa. Unajua mpaka mtu atoe zawadi yake kuna 1 2 3 4 5 hivi inatokea ili mpaka zawadi ya mtu itoke imfikie mtu. Si unaelewa? Tunatamani kujua ilikuwaje hadi akakuzawadia saa, ni kitu gani kikubwa ambacho alikifanya kwenye maisha yake hadi akakupa saa bro?
Da, I say. Kwa ukweli kweli ningekuwa naweka public vitu, lakini kwa sasa hivi muda wenyewe umeshatuacha. Si unajua tena kazini ndo nimetoka sasa hivi, kwa hiyo nasubiri usafiri ili nirudi. Ila nitatamani kuachia contact number afu tutacall ili tupige mastori kawaida.
Namba unaiacha hapa One Day Yes TV watazamaji nao wote waisikie ama namba unaniachia mimi?
Kawaida kama wewe ndo utaruhusu One Day Yes Day au kwa public?
Mimi Kwa mimi ningetamani uhitaje kabisa watazamaji waipate namba ya HD Photo hata wakiwa na uhitaji wa kikazi na mambo mengine kadha wa kadha, wakupate kiurahisi.
Oh, okay. Haina shida mwanangu. Ngoja tuhitaje kwanza 07 48 19 48 71. Nirudie au vipi?
Rudia tena.
07 48 19 48 71.
Hiyo ndio namba yako ya kazi?
Yaani hiyo ndio namba ya kazi, masaa 24 inapatikana.
Masaa 24 inapatikana.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Ya HD Photo, turudi kikazi zaidi. Ni mtu wa namna gani? Wala usimfahamu.
Da, I say HD Photo ni mtu wa kipekee sana kwa maana ana upendo kwa wateja wake na pia ana upendo kwa kazi yake. Yes, kiufupi.
Ni upendo wa namna gani ambao HD Photo anao? Tungetamani kujua.
I say kweli upendo unatofautiana, ila kwenye masuala ya kazi upendo unadumu. Unajua tena. Kwa upendo sometimes unajenga motisha ya kazi. Yes. Kwa hiyo ndo upendo wenyewe ni wa kazi tu.
Ya, kuna tetesi hapa kwamba HD Photo ni mtu ambaye huaga anapenda sana, huaga ana tabia ya kutoka na wateja wake. Vipi? Ili swala likoje labda?
I say, ngoja kwanza nitabasamu. Huo sio kweli. Huo sio kweli kabisa. Kwa maana mteja ni mfalme, cha kwanza. Cha pili, ukiniambia skendo ya kutoka na mteja, hiyo sio skendo nzuri na hiyo haiwezi ikatokea kwa maana si unajua tena mambo kama na hayo. Kwa hiyo sio mazuri sana kivile.
Kwa kifupi tuseme kwamba hizo tetesi ni za uongo.
Ni za uongo kwa maana mimi na mtu wangu na namheshimu na yeye ananiheshimu.
Una mtu wako. Basi mtaje tumjue. Hapo ndo tunataka tumjue shemeji yetu ni mtu wa namna gani na yuko vipi, labda tufafanulie hata kidogo bro.
Yaani kiufupi tunaandaa kuchukuana. Kwa hiyo ipo siku au one day yes, Mungu akibless au God akibless yes. Kwa hiyo nitawaita muje sasa mumtambue kwa public. So kwa sasa hivi nianze kumtaja afu si unajua tena wanawake hawa kwa hiyo wanatabirika, si unajua.
Au sio bwana? Ya HD Photo, kwa kuwa muda sio rafiki, tungetamani kusikia neno kutoka kwako kuhusiana na faida unazopata kwenye kazi yako na hasara zake. Hiyo ni swali moja lakini na maswali ina majibu mawili. Ya, tusikie kitu kutoka kwako kuhusiana na faida na hasara za kazi yako.
Da, hasara ni pale ambapo unakosea kutengeneza picha kwa mteja ambaye alikuwa anahitaji picha, hasa zaidi sana kwenye hizi picha za idea hizi zinakuwa na kasoro sana.
Unajikuta unatengeneza we mwenyewe kameramani, unakubali eti hii picha ni nzuri, lakini mwenye idea yake akiona anaikataa public kabisa. Yani sasa hiyo inakuwa ni hasara, kwa maana unarudilia tena kazi, unaona. Ila faida, si unajua faida hata kwenye kazi yako wewe mwenyewe unajua faida. Kwa hiyo hauwezi ukaweka kila kitu public ili kila mtu ajue, hapana. Yeah.
Sio bwana.
Ndio.
Hasara umezungumzia kuhusu hasara, faida nazo tunatamani kuzijua.
Ah, si. Faida au kameramani, si unajua tena wewe kwenye faida ya utangazaji unakuwa na faida gani zaidi?
Bro, watazamaji wanatamani kujua kitu kutoka kwako. Mimi mambo yangu yanafahamika na yapo mambo yote, mambo yangu yote wanayafahamu na wanatamani kujua kitu kutoka kwako kuhusiana na faida zako. Kwa nini unashindwa kutuweka wazi bro? Umetuficha kuhusiana na swala la mahusiano, bado unatuficha na swala la faida la kazi zako, au sio brother? Tuweke wazi basi.
Da, tuseme muda si rafiki sana kivile, kwa maana mimi mwenyewe nilishaanza kuwaia, si unajua tena mambo ya kwa hiyo business zimeshakuwa nyingi sana, kwa hiyo usiwaze, mimi nitaacha contact number nimeshaiachia. Kwa hiyo ukihitaji kujua faida zaidi, kwanza usafiri wenyewe umefika, unaona. Ukihitaji kujua zaidi, nimeshaacha namba, kwa hiyo mtanitest kwenye hiyo namba au mtanipigia muda wote inakuwa hewani. Kwa hiyo ni nyinyi tu muda wote.
Basi tungependa kutuambie kuhusiana na changamoto unazopitia kwenye kazi zako. Tumalize na hiyo changamoto, mambo mengine yaendelee.
Ah, sasa unaona kwanza usafiri huo hapo. Ila
Changamoto, neno moja tu ambalo linahusiana na swala la changamoto za kazi yako lakini.
Changamoto hazikosagi kwenye kila kazi, ila zinatofautiana sasa. Unaona? Sasa nikianza kutaja moja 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 inachukua muda afu tayari usafiri umeshafika.
Basi maliza moja na watazamaji wa One Day Yes TV Online.
I say kusema kweli muendelee kufuatilia One Day Yes TV Online, sivyo? Na nawapenda sana. Yes, nawapenda sana.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Okay, poa. Wasisahau.
Usisahau kusubscribe, like na comment ili kuweza kupata update zetu.
Hebu rudia kwanza, hebu rudia.
Wasisahau kusubscribe, like na comment ili kuweza kupata update zetu.
Nasikia wateja nahisi tayari. Kwa hiyo hapo hivyo hamna tena cha kurudia. Kwa maana usafiri tayari umesha kuwepo. Okay, pamoja sana.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka One Day Yes TV Online, ulikuwa nami mwanzo mwisho GKG Professional kwenye mic ya Gokoses. Nyuma kamera ni kwa director Saka anazidi kuwakilisha, bila kumsahau One Day from America. Nilikuwa napiga interview na HD Photo na tumepiga naye mastori mengi na ameacha namba yake ya simu kwenye channel ya One Day Yes TV Online. Ukiwa na uhitaji wa picha ama picha zaidi ama mambo yote ambayo yanahusiana na picha, chukua namba yake. Ameruhusu namba yake kwa mtu yote anaweza kaichukua, ambaye ni masuala ya kazi, lakini yeye hataki mahusiano kwenye kazi. Na sina mengi ya ziada. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.